Na nimekusogezea mambo haya matano yanamkera mwanamke muogo ukiwa ndani ya kitumbua ukiyafanya. Epuka kuyafanya mkiwa mnafanya mapenzi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mambo matano ambayo huwa yanamkera mwanamke kama muogo upo ndani ya kitumbua. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba wakati mnapokuwa mnafanya, epuka kufanya baadhi ya mambo fulani ambayo nitaweza kuyataja kwa sababu huwa yanakera mwanamke mnapokuwa mnafanya mapenzi. Jambo la kwanza, mwanamke kukwambia nipapase matiti au kisimi ukashindwa kufanya, huwa anakereka sana na kuwa anatamani asisimke zaidi au anogee kwa utamu. Kwa hiyo unaposhindwa kumpapasa au unaposhindwa kumshika katika kisimi chake au matiti yake, huo utamu unaisha. Kwa hiyo hali hiyo anakwazika na pia anakereka sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linamkera mwanamke anapokuwa anafanya mapenzi alafu akakwambia nishike kisimi au nipapase matiti na wewe ukashindwa kuweza kufanya hivyo. Fahamu kabisa mwanamke wa aina hiyo huwa anakereka anapokuwa anakuambia, anakuwa anahitaji kuweza kusisimka zaidi. Pia namba mbili, mwanamke kuambia usiache endelea hapo hapo kunisugua hivyo hivyo alafu kaacha, hapo huwa anakasirika sana, hata sura huwa inabadilika kutokana kumkatisha raha aliyokuwa nayo wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hili pia jambo huwa linamkera mwanamke. Mwanamke anapokuambia hapo hapo usiache alafu wewe ukaacha, kwa sababu unamkatisha steam ya kuendelea au ya kupata raha zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo ambalo huwa linamfanya mwanamke ile hamu au ile steam kukata kutokana na hisia ambazo anakuwa nazo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama itatokea hiyo, fahamu kabisa kwamba mwanamke huwa anabadilika na pia sura inabadilika kutokana na jinsi ambavyo utamwacha njia panda, kwamba wakati anapokuwa anakuambia kwamba usiache, endelea hapo hapo kunisugua hivyo hivyo, alafu ukaacha, kama ulikuwa unamsugua kisimi ukaacha ghafla, mwanamke huwa na ile raha inakata ghafla. Kwa hiyo ni lazima aweze kukasirika. Ni jambo ambalo pia huwa linakera mwanamke. Na pia namba tatu, muogo kusinyaa ghafla akiwa hajafika kileleni. Unakwambia ukweli, mwanamke huwa anakuazika balaa hata kama asipoonyesha, ila anaumia sana au ataumia sana. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba muogo unapolala ghafla alafu mwanamke hajafikisha kileleni au hajafika kileleni, kwa kawaida mwanamke huwa anakasirika sana. Kwa hiyo endapo kama unafanya mapenzi alafu mwanamke wakawa hajafika kileleni alafu muogo ukasinyaa ghafla, ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke wa aina hiyo atakasirika hata kama hataonesha, lakini ni wazi kwamba atanuna. Na pia jambo la nne, kuuliza masuala ya kiboya muogo. Mfano muogo ukiwa, kuuliza masuala ya kiboya boya muogo ukiwa ndani, mfano hivi imeingia, unajisikiaje? Niingize na mayai au niingize na pumbu? Kwa hiyo haya ni maswali fulani ambayo huwa yanakera wanawake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili ni jambo ambalo huwa inakera sana mwanamke unapolifanya au unapomuuliza swali wakati unapokuwa mnafanya mapenzi au muogo unapokuwa ndani, alafu aliokamuuliza swali la aina hii, ni kwamba linakera au linakera sana wanawake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni muhimu kuweza kuepuka. Na pia jambo lingine, kuuliza hili swali la kijinga, mimi na hawa ambao walishawahi kukutomba nani fundi. Asilimia kubwa wanawake hawapendi kuuliza hili swali kwa maana limekaa kinafiki sana. Kwa hiyo hata kama ni mjuzi wa mapenzi kama Isaac, hautakiwi kuuliza hilo swali kwa sababu limekaa kinafiki kuonyesha kwamba huyo mwanamke inaonyesha kwamba ametombwa na wanaume wengi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hautakiwi kuuliza hili swali kwa sababu limekaa kinafiki kinafiki. Nikukumbusha haya mambo kwa asilimia kubwa wanawake huwa wanakereka ukiyafanya mkiwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo jifunze. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi. Asante.